Vita dhidi ya Raila au Ruto.
Wewe nani alikupatia nafasi ya kuwa nyapara? Ati wewe ndio unasema nyinyi kujeni, nyinyi msikuje?
Hiyo ni haja gani kwako?
Mimi nataka niwaambie hakuna mtu ambaye ni mgeni hapa Kenya wa kualikwa. Wewe unajifanya ati wewe ni mtu ya kutoa ruhusa, wewe ni nani? Kwani Kenya ni yako?
Angalia yeye bwana, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tukitangaza moja kwa moja kutoka katikati mwa mji wa Eldoret.
Hili ni kundi la Cambridge Radio.
Imetimia saa 4 asubuhi majira ya Afrika Mashariki, mpenzi msikilizaji, na karibu kwenye habari ya Cambridge Radio. Jina langu ni Otieno Elisha, lakini kwanza tuanze na muktasari wa habari. Familia wanaoishi maeneo ya Gikomba wamelala kwa baridi baada ya nyumba zao kubomolewa na tingatinga.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Idadi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka humu nchini, huku idadi kubwa ya watu 278 wakithibitishwa kuwa na virusi vya korona chini ya masaa 24.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Na karibu kwa taarifa kwa utendeti. Familia wanaoishi maeneo ya Gikomba wamelala kwa baridi baada ya nyumba zao kubomolewa na tingatinga. Familia hao ambao sasa wanalalia serikali wanasema nyumba zao zilibomolewa bila kupewa notisi licha ya moto kuchoma mali yao na kuacha wakihangaika.
Nilikuwa tuna uwezo ningeenda nyumbani kwa mamangu. Jana walituita, ndio akasema wanaleta mabati tujenge. Ndugu zangu walipima mlango, ikakuwa imekosea kitu kidogo, leo ndo tunaweka. Naambia tu Mungu awasaidie ile machungu nimepitia usiku.
Huku wakisema hawakupewa nafasi ya kutoa vitu zao na waliojaribu kutoa walipokea kichapo cha unyama na afisa wa polisi. Mama mmoja mkongwe akinusurika kifo kwenye gurudumu ya tingatinga wakati wa ubomoaji.
Kwanza alisukumwa na hiyo tingatinga kutoka first floor. Hii ndio wheelchair yake, unaweza ona vile alianguka nayo na imejikunja. Kwanza alisukumwa na hiyo tinga.
Kwingineko, idadi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka humu nchini, huku idadi kubwa ya watu 278 wakithibitishwa kuwa na virusi vya korona chini ya masaa 24. Akitoa taarifa za kila siku kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amethibitisha idadi hiyo kubwa ya watu 278 huku kuwa na virusi vya korona, huku watu wengine wanne wakifariki kutokana na ugonjwa huo hatari chini ya masaa 24.
And according to gender, we have 181 of them being male and 97 of them female. The youngest is 1-year-old infant, whereas the oldest is 84. And the cases are distributed as follows in terms of county disaggregation. Nairobi leads with 171 cases. Mombasa has 37, Nakuru 17, Kiambu 12, Busia 10, Uasin Gishu 9, Kajiado 4, Migori 3, Kericho 2, Machakos 2, Nandi 2, Trans Nzoia 2, Siaya 1, Taita Taveta 1, Kwale 1, Kisumu 1, Makueni, Meru and Vihiga all having 1 case.
Baraza lililoteuliwa kuzungumzia masuala ya kufunguliwa kwa maeneo ya ibada inatarajiwa kuwasilisha hoja yao kwa Rais Uhuru Kenyatta wiki ijayo. Aidha, baraza hilo ikiongozwa na Askofu Anthony Muheria limesisitiza kuwa kufunguliwa kwa maeneo ya kuabudu linategemea nidhamu kutoka kwa waumini kuzingatia masharti litakalowekwa.
Wiki ijao tutaweza kumaliza na kuweza kupatiana draft ya hizi guidelines. Wiki ijao.
Vile vile Askofu Muheria amesema vikundi ambavyo havijawasilisha hoja yao wako na wikendi hii kuwasilisha kabla ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwa Rais Kenyatta wiki ijayo.
We are also still inviting any specific groups that were not able to submit to do so within this weekend. We are also
Kwingineko, kiongozi wa chama cha NRC Kenya Martha Karua amelipongeza bunge la Kirinyaga licha ya Licha yao kushindwa kumtimua gavana Anne Waiguru mamlakani, kwenye ujumbe aliochapisha kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter, Karua amesema bunge hilo limewapa changamoto ya uwajibikaji kwa viongozi na wajumbe hao walifuata sheria katika hatua hiyo. Waiguru aliponea shoka la kunyanyuliwa uongozini baada ya kikao cha seneti kilichoteuliwa kusikiza maswada wa kumbandua kusema malalamishi yaliyowasilishwa na wajumbe hao hayakuwa na msingi wowote. Wajumbe hao walitaka kumtimua Waiguru tuhuma za matumizi mabaya ya afisi, ulaghai katika utoaji wa tenda kati ya makosa mengine. Mwili ya mwanamke mwenye umri wa miaka 27 aliyezikwa katika kijiji cha Kienderi, eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, umefukuliwa na maafisa wa polisi. Marehemu ametambulika kama Eunice Wambui, anaaminika aliuawa na mpenzie Simon Murimi mwenye umri wa miaka 35. Maafisa wa polisi waliarifiwa na mmoja wa jamaa za mshukiwa kuwa alionekana akichimba kaburi ambalo baadaye alifunika kwa mchanga. Mwili wa mwenda zake umelazwa katika chumba cha kuhifadhi wafu ya Kerugoya ukisubiri kufanyiwa upasuaji, huku polisi ukimsaka mshukiwa ambaye angali mafichoni. Kiini cha mauaji hayo bado haijajulikana. Na unazidi kusikiza taarifa za Cambridge Radio awamu ya saa 4. Hivi punde nitarejea taarifa za kimataifa.
Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.
Karibu tena. Daktari mkuu wa wagonjwa ya kuambukizwa nchini Marekani, Daktari Anthony Fauci, anasema Marekani ina tatizo kubwa kwa kuwa maambukizi ya virusi vya korona imepanda kwa kasi katika majimbo 16. Kama mtaalamu wa afya, Daktari Fauci amesema kuna mambo mengi ya kufanya ili kupunguza kasi ya maambukizi. Makamu wa Rais Mike Pence amesifia jitihada ambazo Marekani ilichukua. Zaidi ya maambukizi mapya 40,000 yalipatikana chini ya masaa 24 Marekani. Naam, ni hayo tu kwa sasa mpenzi msikilizaji, lakini zabari na menginezo utapata ifikapo saa 5 kwa ufupi, saa 6 kwa ufupi na saa 7 kwa utendeti. Nimekuwa msomaji wako Otieno Elisha.
Na hilo ndilo limekuwa kurunzi la Cambridge Radio. Cambridge Radio, sauti ya asiyekuwa na kauli.